Wananchi lakini pia na wanachama wa chama cha Chadema bwana, nimejaribu kufuatilia zile likely comment zao, lakini pia na baadhi ya statement ambazo zimekuwa zikiendelea. Yani ukisikia kwamba hapa nafikiri kisasi kiko pale pale, na kama endapo kwa hili ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Tundu Antipas Lissu, kwa sababu inavyoonyesha na panapoonekana kabisa kwamba tayari pameshaanza kuwa na mkinzano kati ya Lissu lakini pia na mwenyekiti wa chama Chadema, ambapo kwa upande mwingine wananchi kwa upande wao wanaamini kwamba Freeman Mbowe pengine kama akigombea urais kwa tiketi ya chama Chadema basi huenda ikawa ni nafasi pekee, lakini pia kuna wale wananchi wengine ambao wapo katika chama Chadema pia wanaamini endapo kama akigombea Lissu kwa kupitia chama hicho, manake itakuwa ni safi na salama. Sasa shida ni kwamba kama endapo Lissu anasepa kwenda kwenye chama cha CCM, je, unafikiri ni kiongozi gani ambaye huenda ikawa ni nafasi yao na chaguo lao kubwa? E bwana, katika jambo hili bwana, nimejaribu kupitia kwenye Twitter lakini pia na sehemu mbalimbali inavyoonyesha kabisa kwamba wanachama wanatamani sana hata waje kusikia Paul Makonda wao kama wao wanamchukua, lakini pia nakuja kwenye chama cha Chadema. Lakini kiuhalisia kwa mimi ninavyofahamu, lakini pia hata kwa nafasi ambayo Paul Makonda amekuwa akitengeneza mzizi lakini pia na ubora katika chama cha CCM, yani haiwezi kuwa rahisi. Yani kama unavyoona kwa Freeman Mbowe kutoka kwenye chama cha Chadema na kwenda CCM, basi ndo kama vile kwa Paul Makonda haiwezi kuwa rahisi. Lakini pia kwa mimi upande wangu ninasema haiwezekani, japo kwa kwenye maisha yote yanawezekana, lakini bwana, kwa Paul Makonda uzito na ile nafasi alionayo kwenye chama cha CCM, e bwana, haiwezi kuwa rahisi hivyo. Ila kama kawaida tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.